Mambo matano ambayo nimewaita hapa tuweze kuongea, nikiamini kwamba mkiyashika mtatusaidia kwenda kuyafanyia kazi. Ni mambo ya kukumbushana, lakini ni muda mwafaka kuyafanya kwa nguvu zote, na Dar es Salaam hatujawahi shindwa jambo lolote, na sisi tunaongoza kwa kila jambo Tanzania hii. Ufaulu wa wanafunzi, mapato, kila jambo linaloletwa Dar es Salaam namba moja. Ni kwa sababu nina watu na watu ni nyinyi. Jambo la kwanza ni anwani za makazi. Anwani za makazi ni zoezi ambalo limepewa jina la operation na Mheshimiwa Rais kuwa na anwani za makazi. Waheshimiwa madiwani, mko hapa, mna kamati zenu za fedha, mna kamati mbalimbali, wenye viti wa mitaa mpo hapa. Naamini kabisa jambo hili linawezekana tukishirikiana na watendaji wetu, tunaweza tukalifanya vizuri. Kwanza, zoezi hili la anwani za makazi kwa awamu ya kwanza kwa Dar es Salaam limefanikiwa kwa kiasi kikubwa, zaidi ya 100%. Maana yake zaidi ya 100%, kama ni 104%, maana yake makadirio tuliyokuwa tumepeleka yalikuwa madogo, lakini katika uhalisia wa kuweza kuzibaini nyumba zikaonekana ni nyingi, ndio maana inazidi 100%. Hiyo ndio tafsiri. Kwa hiyo mmelifanya zoezi lile vizuri, na hasa wenye viti wa mitaa na watendaji wa mitaa. Tumeenda 104%. Zoezi lililokuwa linafuata la awamu ya pili ni zoezi la kuweka alama katika nyumba, katika mitaa na katika barabara. Hili mpaka wiki iliyopita tulikuwa 56.6%. Maanake tumevuka nusu. Nimewaita hapa kutokana na umuhimu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hapa ndo uso wa nchi. Zoezi hili likifanikiwa vizuri, Dar es Salaam ikawa ya mfano, kwa sababu hapa ukisema Tanzania ina anwani za makazi safi, uso wa kwanza ni Dar es Salaam. Mtu kashuka airport anataka aambiwe kwamba mwenyeji wake yuko Ukwamani, awe anajua nyumba, mtaa, anafika. Kwa hiyo Dar es Salaam katika zoezi hili la kuweka hizi alama tuko 56%. Manake bado tuna kazi, na niko hapa kuwaomba turudi tukalifanye zoezi hili vizuri likamilike. Hapa Dar es Salaam likifanyika vizuri kwa 100% ni fursa kubwa. Watu wengi, 10% ya idadi ya watu Tanzania nzima ni Dar es Salaam. Hili ndio jiji la kibiashara. Kwa hiyo sio wananchi tu wa mkoa wa Dar es Salaam, na mikoa mingine watatumia. Kwa hiyo uwekaji wa vibao ndio kazi niliyowaitia hapa, tukaifanye vizuri, tukawashawishi wananchi wetu. Wananchi hawa wanataka kushawishiwa. Haiwezekani kibao kinauzwa 3,000 Mtu bado anang'ang'ania kwamba naandika kwa mkono. Nyumba nzuri ya milioni 80 bado unalalamika unataka kuandika kwa mkono. Tunatakiwa kumshawishi tu, kwa sababu hata kupendezesha nyumba ikiwa na kibao kinachoeleweka ni maendeleo. Ushaona unapotea, nyumba hii imeandikwa, hii imeandikwa, mbili hazijaandikwa, hii nyingine imeandikwa. Mtu anapitiliza, anaenda hivi, anarudi hivi, nimefika, sababu alama haipo. Tuwashawishi, waambie tu kwamba uwekaji wa hizi alama sio kwa faida ya serikali, inaanza na we mwenyewe, kwa sababu leo uamuzi huu tumeweza kupitia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Tanzania inaenda kusomeka kuwa sehemu ya dunia katika mambo haya. Ni application ngapi tumeshindwa kuzifanya? Unafika unaomba chuo, unafika unaambiwa si postcode, unaanza si zipu si nini, unaanza kujaza vitu vya ajabu pale pale, unaishia application haiendi. Tujiulize, tumekosa hizo fursa mara ngapi? Lakini Mheshimiwa Rais anaenda kutusaidia kuzipata hizo fursa. Jambo la pili ni sensa. Hiki ni kikao chetu cha kukumbushana umuhimu wa sensa. Moja ya ajenda mtakazoenda nazo kuambia wananchi ni umuhimu wa sensa na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti. Kila mmoja ahesabiwe. Kila mmoja ahesabiwe katika mtaa wako. Kwa hiyo mkaeleze umuhimu huu. Wanapenda kutumia mfano wa maji ya ugali. Maji ya ugali ya watu wawili wakiongezeka wanne, lazima ongeze maji ya ugali, kwa sababu ugali uliopanga kupika kwa watu wawili hauwezi kutosha kwa watu wanne. Ndio serikali inachokitafuta, kujua idadi ya watu ili ipange mipango ya maendeleo. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana, na kazi ya serikali ni kutoa huduma, kuwahudumia huduma za jamii, elimu, afya, maji. Kupanga lazima ujue idadi ya watu. Kwa hiyo tukawaeleze wananchi wetu, kila mmoja aweze kuhesabiwa. Swala la tatu, ulinzi na usalama. La kwanza niwahakikishie hali ya usalama mkoa wa Dar es Salaam ni shwari, na katika hili niwapongeze sana wenyeviti wa mitaa, mmefanya kazi kubwa sana, nawapongeza kwa dhati kabisa. Nikitamba eti panya road hawatambi, nyie ndio mmefanya kazi na jeshi la polisi huko na wananchi wetu. Kwa hiyo nimeona niwaite kwamba tusiwe tunafanya mambo kwa msimu, kuwepo na ulinzi shirikishi muda wote. Natambua wenye viti wangu wanafanya kazi kubwa. Jeshi la polisi haliwezi kuwa kila sehemu. Siku moja nimeenda Tandale, katokea tu mtu mmoja, tunataka kuelewa huu utaratibu wa ulinzi shirikishi nani kausema? Mwenyekiti wa Tandale kwa wapi? Akafika pale akaeleza vizuri. Wale ndio aina ya watu wakorofi. Yaani yeye hataki ulinzi shirikishi, anahoji kwa sheria ipi? Ila siku vibaka wakimvamia ndo ataelewa. Kwa wananchi wote wanasema tumekubaliana na mwenyekiti wetu kuwe na ulinzi, yeye hataki. Kwa hiyo mimi nawaelekeza wenye viti, ulinzi shirikishi katika maeneo yenu ni muhimu sana. Washirikisheni wananchi.
Leo Panya Road ukimuuliza Muliro, wameshirikiana na vikundi vya ulinzi shirikishi kuwakamata Panya Road. Kwa hiyo sasa hivi Dar es Salaam kimya, hakuna panyabuku wala Panya Road, kimya. Wako kwenye mashimo wanasikilizia kwamba jambo hili ni la muda, alafu tutaibuka tena. Nasema ni la kudumu, mkafanye kazi nyingine. Naelekeza kila mkutano wa mtaa mtakaokaa, ajenda ya usalama, kuwe na matukio, hakuna matukio, lazima iongelewe. Hali ya usalama ikoje katika mtaa wako? Nimewapa mamlaka hayo nyinyi wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama katika mitaa. Yaani hata mkiongelea habari ya shule, ujenzi si wa zahanati, unaongelea na ulinzi na usalama katika mtaa wetu. Lengo letu ni kuona kwamba tunaendelea kuwa salama na Dar es Salaam inaendelea kuwa salama. Kwa hiyo niwaombe sana, tumefanikiwa swala la Panya Road kuwadhibiti, lakini nataka liwe la kudumu. Kuna mitaa pia, kuna vijana wanafanana na Panya Road. Ukienda Moroko pale, ukienda Mwenge, wale vijana wanawasumbua sana watu wanaopita, wanataka kukuoshea magari, ukikataa wanakumwagia maji. Wale nao ni sana Panya Road, ni wasumbufu, na wakati mwingine ukikaa vibaya, ukufunga nani, anachukua kitu. Mwenye viti wa mitaa hiyo mmenielewa, Muliro umenielewa, kwa sababu wale vijana hawakai mitaa ya mbali sana na pale. Imekuwa kero Moroko, Mwenge, anakuja anaanza kuosha gari, wako wengi, anakuuliza hela, unaambia umeosha wewe, tulikubaliana. Anachukua kopo la maji anakumwagia, na ana time wakati unataka kwenda, taa zimeruhusu. Kwa hiyo haya pale Mwenge Coca-Cola pale, Dasi umenielewa, Godwin anaumwa na Kingai, mwambieni wale pale na Moroko. Kwa hiyo kumbe naongelea wilaya ya Kinondoni, kimsingi wilaya mkaifanye yale. Mnawaita muambie na muambie kuanzia kesho, mkionekana hapa msiende tu, maana ni vitoto. Mwambie leo kesho msionekane hapa. Anajua kesho kweli kuna kazi hapa. Mwatahadharishe kwanza waondoke. Hilo ni swala la ulinzi na usalama. Jambo la nne, udhibiti wa biashara holela. Udhibiti wa biashara holela, tafsiri rahisi, kuwapanga wa machinga. Huwezi ukadhibiti biashara holela bila kumwelekeza unatakiwa ukae wapi. Nimeanza kuona viashiria vya ulegevu, na watu wetu wanafanya makusudi kwa kupima kwamba zoezi hili ni la kudumu au ni la muda tu. Mimi nawaambia muda wote. Tumekataza biashara katika maeneo yafuatayo. Usiweke biashara mbele ya duka la mwenzako, Kariakoo pale. La pili, usijenge kibanda juu ya mfereji kwenye mtaro. Usifanye biashara kwenye njia za wapita kwa miguu. Usijenge kibanda mbele ya shule na taasisi ya serikali. Yako clear road reserve. Nani asiyejua kwamba zamani ulikuwa ukitoka airport kulia kushoto magunia mpaka unakaribia na Ikulu?
Mpaka unafika hapo. CB yote ile ulikuwa hata hujui kama kuna chuo. IFM, Bunge shule ya msingi. Sasa tumeifanya ile kazi, na katika hili niwapongeze sana viongozi wa machinga na wenye viti wa mitaa na watendaji wote, tumefanya kazi kubwa sana. La mwisho la tano, usafi. Usafi. Zoezi la usafi tumelizindua, tuna miezi sasa inaelekea mitano. Na baada ya uzinduzi wa zoezi la usafi, mafanikio yaliyopatikana makubwa, mji wetu unapendeza kwa maeneo ambayo yalikuwa tofauti, na Dar es Salaam imetajwa katika majiji 6 safi Afrika. Mafanikio ya pili, juzi kwa niaba yenu nimepokea tuzo kutoka ofisi ya makamu wa rais ya usafi wa mazingira. Dar es Salaam inafanya vizuri. Sasa kama tumepata mafanikio hayo, maana yake lazima yawe endelevu. Safisha Pendezesha Dar es Salaam inaongelea mambo muhimu. Moja, kufanya usafi. Pili, kuhakikisha takataka zinafika mahali zinazotakiwa. Tatu, kuwepo na maeneo ya kutupia taka. Lakini lingine, kudhibiti biashara holela. Na zaidi, kuhakikisha tunapendezesha mji wetu. Beautification kwa maana ya miti, kupanda miti, kuwa na magarden ya watu kupumzikia, maua mazuri. Lakini benki kubwa ya kwanza kutusaidia ni NMB. NMB wametusaidia kutupa madustbin yale ya kutupia takataka, na mimi naamini wataendelea kutusaidia, na nimewaomba na mabenki wengine watusaidie, kwamba mtu anakula mwindi wake asiwe na sababu ya kutupa chini. Ameshuka kwenye daladala atupe kwenye dustbin. Na madustbin yale tumeweka makubwa na minyororo tukafunga, kwa sababu yani tuna watu wa ajabu. Mtu anaweza kabeba ile anaenda kuwekea maji. Anaenda kuwekea maji. Kwa hiyo swala la usafi hapa naongelea mwamko wa usafi Jumamosi ya mwisho wa mwezi. Baadhi ya maeneo mnalegalega na mnahisi sijawaona. Niliweka utaratibu wa watendaji, kila akifanya usafi ndani ya siku 3-4, wawe wale wa mtaa wametuma taarifa ile na yule wa kata imfikie mkurugenzi, na baada mpaka kufika tarehe 10, 15 niwe nimepokea. Sasa nimeshatengeneza listi ya mitaa ambayo haijawahi kutuma, watendaji ambao hawajawahi kutuma, nasubiria mwisho wa mwezi huu. Nimekuja kuwakumbusha. Nimekuja kuwakumbusha, maana ile ndio inaonipa picha ya mwamko wa watu kufanya usafi. Mimi kila mwisho wa mwezi naenda kufanya usafi. Kariakoo nimefanya mara 2. Nimeenda Buguruni, na mwezi uliopita tumefanya Tabata na Balozi Alikiba. Tumefanya usafi. Lakini baadhi ya maeneo nikienda ndio mgeni rasmi, unaona watu kama vile wanashangaa. Yaani mimi niwafanyie usafi alafu mtu kakaa. Tumesema usafi utafanyika kuanzia saa 12:30 mpaka saa Tatu. Mimi sijaenda hiyo saa 4. Nilienda Kariakoo nikakuta wale wenye maduka wamewahi asubuhi, wameshafanya usafi. Sasa mtu kashafanya eneo lake, unamsumbua nini tena? Kwa hiyo kila mtu hakikisha amefanya usafi.